Yes.
Kwa life yake.
She was down to the call.
Kwa life yake.
She was down.
But she can just call her friend.
Yes, she was down.
She was crying for help.
Jojo ulikuwa hapo.
But you better go help somebody who's in Kenya, and you cannot even help your own people.
Yeah, Jojo ulikuwa hapo, si ndio?
And you know why she cannot be helped? Because she was busy helping Kenyans while she's forgetting she's here. She needs help from here. People who you know you don't expect to send money in Kenya and get money back from Kenya. It doesn't work that way. It doesn't work that way. So you all need to be wise, bro.
Jojo, if you are there, Jojo, if Jojo, if you are there, Jojo, ungefeel ya yule dem.
Okay, but can I, can I say something? Hold on, Muli.
Chukua microphone.
And okay.
Yeah, it's true.
To bring that story as Snow White, I was never gonna say. So umesema alikuwa anatafuta $30, she was down to her core. Do you know Snow White about 5 days ago alikuwa anatumia watu pesa Kenya? Kwa Kenya.
That's what we call addiction. That is what we call addiction.
So she anakuja anaomba pesa, alafu anatumia watu wengine and then she comes back.
She falls, she bounces back, she forgets that she fallen, then she goes back to it.
So that's what I'm saying. Guys, actually, kama mnataka nasemaje?
That's mental, that's crazy. That's not even That's crazy mental.
Yeah, you can call that.
Unajua nini Steve? Wacha niseme kitu Muli.
Yeah, that's what I'm saying, Jojo.
Muli, goja.
Yeah, say, go ahead.
Unajua Steve, goja. Unajua kuwa chali ni kama venye unaweza enda uko Kenya nini nini. Of course watu wa uta wanakuambia hey, mhesh, sasa monene uhoro, you know those inakuja. So the people think that you cannot lack. You're just a giver. You are ako na hiyo helper syndrome. Unaona? Ako na hiyo kitu yeye ndiye anafaa kutoa.
Tunaongea sasa kuhusu gifters now. Wachana watu wa Kenya.
Yes, ndio ni gifter. Sasa yeye yake ni ile kutoa kutoa.
Tunataka gifter sasa.
Kutoa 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 ni helper syndrome.
So what I'm saying What I'm saying here, in order for you kama Jojo, Jojo ametuambia when she realized that na ati kuna kazini yake ako hapo anahitaji kitu, kuna neighbor ako hapo anataka na mtoto wake kwa nini, she stopped that bullshit. Today nobody recognizes who Jojo. Today nobody recognizes
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Personal level, I'm saddened by his demise. By his demise. It is just few hours ago when this guy gave me lions. Guys, I'm lack of words. Whatever has been said there, guys, it's okay. We are all heading to that way. Yani pale ungekuwa umejiweka kwa klasi ingine ambayo ni mwechiche, watu wangekuamini vizuri sana. The moment ulianza kusema nitaenda kwa mazishi by fire by force, unaanza kuattack Diana. Diana amepata morale ya kufungulia life. Kikibianga the same na watu wengine. This is why you need people kwa ground, guys, wa kuguide when you're saying things, when you're addressing is in matters. Kwanza mahali kunahusiana na mtu wa karibu wako sana ameaga dunia, you watch what you say. That is when now people know actually huyu ni binadamu wa kawaida, si AI. But you've discredited everything that you said there. Hata mimi nakuona kwa mtazamo mwingine tofauti, because I was expecting, yes, it's facts. Guys, you all know that Zack has been my friend, amekuwa rafiki yangu na nasikitika sana ametuacha, na si kwangu tu peke yangu, kwa watu wote. Na saa hii si time, si wakati wa vita, na ninajua tu kwamba kila mtu akiaga hapa akiwa anajulikana kutatokea rapsha na si rapsha. Tuachieni Mungu na familia, tuacheni tusikie kutoka kwa family. I'm in contact with family na chochote kile mtakuwa mnasikia ni kwamba utakuwa inatoka kwa family. However, mimi si bibi yake Zack, mimi ni rafiki wa hapa kama wewe na mimi, unaelewa? Would have made sense, a very short and precise. And you sit there, let us mourn, wacha watu waongee, but umeongeza ukaongeza ukaongeza. Wazungu wasemaga aje, ukiongeza ngoma ikipigwa sana huharibu mlio. Nimeona nikurekebisha dada yangu, that is what you are supposed to say, not retaliating, not fighting, not saying that you are strong. Hakuna kitu kibaya kama kuwekelewa Mauti ya mtu. You might act strong, unaweza danganywa na hao watu wakuambie, "Oh, kuja hapo watu uko strong." But in you, ukienda ukijisikiza pale, utasema, "I didn't have to do that." Because kitu ya kwanza, kuna hiyo familia ya huyo Zakapela. Umedisrespect ile address umeaddress pale, umeaddress ni matusi, umeongeza vitu hakuna, umeambia mtu, umemdunga tena huyo Diana Ross, umemwambia yeye hata hajawahi kwenda kuzika bwana yake. It's like sasa ni back and forth. Prove that Diana Ross, she's wrong by facts, by humility. That is not bullying. That is not how you deal with bullies. I have always told you guys that any argument starts with very simple word, no. Hivyo ndio argument inaanzaga. No, mimi hapana, sikumuua. If you want to cut short any argument, just say yes. Mungu atanilipia. My friend, you would have earned yourself a lot of credit, a lot of respect. Sio hii unachanganywa, unaambiwa sasa fungua live. Tuko hapa tunakuback up. Think, if today your sister was lying there in the morgue and she has been, ama your brother, she's been sending someone lions associated with that, would you really want your sister aongelewe venye ama familia yake aongelewe venye umeretaliate tunapigana wao? That is what the kind of thinking I would have expected you to do, since you took one full day at least to come in terms of the demise of your friend. Si matusi, si nini. That is how you respond to bullies. Because now you're giving them chance. Diana alikuwa na chance ingine ya kujibu. Ilikuwa ni pale, everybody including Diana walikuwa hapo ndani wote wanakusikiza. Where did she get that courage? Because of that speech you made there. Amepata courage kabisa. Now tell me, Nyakwar, utaenda back and forth na yeye mpaka lini? It's draining. I know they tell you that ati umemea, huwezi kuwa bullied. My friend, let me tell you something. You will not rest kwa kitanda usiku ukiwa una nini, unawekelewa kitu ambacho hakuna, kitu ambacho ki cut short. But do you have people kwa ground? What kind of people do you surround yourself with? If I were you, I would call Dr. Solomon, nimwambie aje, you know, vile iko, sita address nation, I'll just go there na watu. However, I'm sympathizing with you. My condolences now that I did not get chance, my platform is here. But you went all the way could discredit whatever you wanted to say just because of ka small trigger, just because of the people wanakusurround hapo juu, because wako pale na wamenyamaza, na wako pale, waonekane wako pale juu, but they don't guide you. Nobody alichukua microphone hapo akwambia Nyakwar no. Nobody. Nyakwar no. I think utarekebisha, but you learn in the hardest way. Uta learn the hardest way. If this is what you call ati kuwa strong, you learn the hardest way. Trust me. This is not how you deal with bullies. It's facts. We all know that. Hii kifo ya huyu jamaa haikuwa in any hands. In other hands, Diana Ross is not clean. She knew this guy was going through depression, was having problem. Alikuwa ABCD. She never said it. She said now. Ana expose mtu ambaye ashaenda. Unaelewa? She's trying kukuweka wewe pale sasa uonekane ni mbaya, umejifanya bibi na nini na nini. Ungekuwa mjanja. Of which I thought you were ni mjanja, but you are getting there, mama. You are getting there. Kupiga nduru haimaanishi wewe ni mjanja. But you will get there one time. Acha drop microphone for now. That's why unaona huyu mama ana nguvu ya kukupigia nini, kukutandika vile anataka kutandika. Because one, umemtachia, umerudi ukatouch mahali hataki kutachiwa, which was unnecessary completely. Very unnecessary. Very unnecessary. But as you guys said, being a Luopian is the software.
Twende na hiyo software wenu ya Kijaluo. Thank you, very important. I beg to drop the mic. Steve, chukua microphone.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Kila mtu ako na opinion yake hapo sasa, si ndio? Yeah, that was good. Chukua mic, Atoti.
Lakini si mnajuanga mimi ni mnyonge, mi nakwanga coward. So as a coward, I cannot compete with elephants with shitting. Both of those people are elephants. Sisi tu ni chai na dalamisi na mabuyu na we minding our business. Like personally minding my own business. Nikiingia hapo sima, both of them are elephants. What I need the anjo nitakuwa flat. So minding my business.
But you know, unacheki, me one thing, we can mind our business na watu wengine wanadhani, hey, watu mko na motion mnaongelea story. Why are we on this fucking app? Tufanye nini? We are here to mind other people business the same way they mind ours when our pia si tunafiki wango haitatufikia.
Lakini si next, mimi I'm a declared coward here. Si mtu ache sisi coward tukae on the side.
Mimi coward where? Mimi hii TikTok niliacha story ya kuwa coward. Mimi unanifungulia live hata kama hujani mention. Mi anaanza kukumention.
Ukisuspect tu unakuja unaanza kumention.
But also doesn't mean, let's say hata uonge, you're not even mentioning anybody, but you're just saying what you think is the truth. Si unaweza sema kitu iume mtu aanze kukanyanga, then you're like, "Oh, kumbe imekuuma." Ah, basi I have more to say. Kwanza hiyo kitu ya hiyo imeuma watu. Nimesikia huko hivyo, kumbe walikuwa wananisikiza na hata sikuwaongelelea. Me, I was just saying facts, but hata nimejua watu wengi sana. Today is the day I've actually known, I knew there are some really fake people on this app.
Steve, before you say anything, I know what really hurt you is there are some people that you've been there for them in the worst times. Unaona wakiongea mess juu yako unashangaa, hey. I know that's what really hurt you.
Yeah, and not even that part, and also knowing that me being like kama me I can say I'm pretty much the same way ninakuanga kama Zaka alikuwa. I am very open to helping people and like I always listen to people nini in town, unaona, I have the heart to give the same way pia wewe uko na heart to give, unaona. So me, I've been taking advantage. Ah, watu ni watu najua, mi sisemi kitu sijui. I swear if I was to come on my phone, most of the people wako Kenya, naweza kuonyesha M-Pesa nishawahi mtumia, ameniitisha huyu school fees, rent, sijui ya pombe, sijui nini, nini. Ziko. Kwani ziko wapi? Si ziko WhatsApp? Ati na gay. Ah, nikuone. Hata sitakublock. Wewe jibambe hapo tu chini ni tusi. That's your right to kutusiana pia ni it's okay. If I nikikupiga block, that's not fair. Because you can express yourself.
Leave your water running.
No, that's my fish tank. I need to add more water in it. Yeah. Si ndio ile pale hivyo. I need to add some more water. Leo nataka, that's why sijaiweka maji. Iko like this much. Oh, unaisikia?
Everybody can hear it. No, but it's fine. It's fine. They were just thinking maybe you'll flood. It's not that it's a menace.
No, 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 no. It's fine. All right, let me tell you. Utaisikia imeacha. It's my water for my, I have a 60 gallon fish tank with 17 fish in it. Watu wakumbu. Ah, they don't. Manze, they don't. Ah, mi nilikuja. It took me 2 years to figure out that I don't need approval on this app. I don't need kujulikana. I don't give a shit about that. Ati sijui nini, unaona ati watu, not even kujulikana, kuona ati people who seem and then they make you feel like you're important. They don't. You're only important because of what you're giving. Hiyo nao, si ni true? Hiyo nao ni true.
True, true.
True, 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 true.
True, true.
You are only important because of what you are providing. Hata mimi in my, let me ask you. Think of it, let's talk even, leave money. I thought, let me ask you, why would I be friends with somebody who's not, I am not gaining anything from them?
Oh, so you're talking like even advice or you can even
No, like, yeah, like, nothing, not, and that's what I say. Achana na story ya pesa. So I'm friends with you because mimi na wewe we are friends, like we are not, we are friends hapa TikTok 'cause mimi na wewe we like, tunapenda kupiga shoto, tunapiga mushene. We have something in common. We like doing that stuff. Why would I be friends with you where I'm not gaining on, like there's nothing about us? Like nafanya nini na wewe?
No, wait, yeah, mkono tupu hailambwi.
100%. So let me ask you, and I'm gonna say ask you this. Where in Kenya, most people watu wako Kenya, they become friends na watu wako US because of what? Because they love them So much.
Money. It's always money. Money.
Money. Nothing else. Kwani hatujui
No, but let's not generalize. I'll say 80%.
80%, most of them. I said most of them.
Most, yeah.
Yes, not all. Money.
Yeah, it's just money. That nothing else. They could care less. Hata saizi ukuwe mgonjwa. Si watu umewahi kuwa mgonjwa, kuna mmoja ameita kupigia simu ati wewe ni nini? No. Like anytime you talk to somebody on the phone, it's like you're talking to a tax collector. Ukishasema hello, amesha calculate hiyo sound yako ina sound kama 5,000, 10,000 ama 20,000. There's never a free phone call of just checking on you. It's always about money. Always about money.
You know the example I gave?
And it's not Most.
Most of them. You know, the example I gave was, mi naweza fungua live. Nifungue tu live hivi. Hata niko tu hapa, maybe kuna wimbo inaimba hivyo na hata sijasema hi. Nione tu the first thing mtu ameandika, "Nisaidie na breakfast, nisaidie na Pampers, mi ni mgonjwa." Not even "Hi Steve, how are you?" Nothing. And that's if a pure stranger that doesn't even know you can just say, go straight to, they see you, they see money. They see you, they see help, they see that. Like, what about somebody who got mko na namba yao?
Yeah, you're just a walking ATM.
What do you think they do?
You're an ATM with legs, and just the same way they forgot Brass Doll, they forgot ule Mexico. You'll also be forgotten. It's yeah. As soon, even when you're still alive, as soon as you stop, your wallet is closed. You're useless. You're totally useless. So, and like, you know, me and you, yes, we vibe doing this together. We've been doing this together for like 2 months or 3 months now. But we also have friends in common, like my bro, you know, stuff like that. But mimi, sisemi wote, kuna watu wazuri, but 80%, kama sasa umetoka Miami, a good person will be like, "Hey Steve, how you doing? How's Miami? It was good. Da, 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 catch up." But hao wanakujanga tu direct, "Nitumie 5,000, nitumie 10,000 hapo," unashindwa, kwani ni Netflix kuna subscription?
Yeah, 100%. And I don't mind it. Sometimes I do actually do. I do want to. That's me. I don't go to church. My 10%, me, I like to come spend it na watu najua. Mostly like comment section ama random people. Me hata kama if you ever been on my, kama hata unanipandishia watu, I tell you, don't usipandishe mtu najua, because I don't want to be like, oh, tuna favor mtu mmoja, unaona? So that's how I don't mind giving, but at the same time tunajua hata wamekuja wakatuambia hawa watu wako Kenya wametuambia si ni wezi, si tunawaibia. Like, si ati how many times wamekuja wakatuambia wao wenyewe, ai, tunawaibia, si ni wezi. We are here to steal your money and you mutatupatia by fire, by force. And then when you come out and say the truth, all of a sudden we ni enemy.
Kama uko njaa, eka two games, pia unataka sijui nini nini. Your mother looks like this, your father, hey, it's just, but let me tell you something that I did. Maybe it's smart, maybe it's stupid, but it worked for me. 2 years ago, I remember December 2024, I decided, like, except for the people who I was helping that critical, like, I have some kids who need medication for sickle cell. But TikTok nasema si recharge. Only people that I know that are like, let's say family and very close friends, I will help out.
But I stopped 2 years ago. The minute I stopped, nilikuwa fietu, mchawi, mwanamke confused, nini ile, oh, Karo, Karo sijui nini, Destiny Helper, hiyo iliisha. I became useless to the TikTok community and it's the most peaceful thing I've ever done. Become useless. Hakuna pesa unatoa, hakuna mawaidha ya amani, you're not giving status, just become useless. Is the best peace.
Okari. Okaro, sorry, Okaro, sorry. Okaro, acha nikuita Atoti. Atoti.
Yeah.
Do you know why I love myself? Na nimekubali nikuwe chini ya bridge because I don't want to fake my life. Because I don't want to be loved. I don't want this fake love zenye zinaonyeshangwa hapa. Unanipata? Do you know, unaona hawa takataka tunaonaga hapa chini. Unaona hizi takataka zinaandikaga hapa chini, turu, turu, kutap tap. Haki ya Mungu, hao watu wanaanzaga kusema true kwa sababu yao. I call them takataka because mimi ni takataka moja wao. Tuko chini. They wanaendaga na kitu inaitwa wave. Huyu ndio kuna viewers. Hakuna siku hata moja hivi. Watu wapigania za kapela guys, amepumzika ameenda mahali pema peponi. Wewe uko hapo comment section. Aki, bahati mbaya tu. Na maana ni njia yote. Na wafunza kila siku. Kwenu tu mtu aage dunia na uandike hapa. Hapa kwa Steve Nice ama kwa Raf ama kwa mtu yoyote. Uandike hapa, aki, nisaidieni babangu amepass. Unakulishwa block ya mkundu na tunakusahau. That's how brutal we are, guys. Tunakupiga block, unatukona. Peter Kioi aseme nyanyake amekufa. Sote tuko kwa yeye. Chicha, Boscan, Raf, nani, nani. Na anawafunza kila siku. Nyinyi hapa chini. Hapa chini ndio tunawatumia sisi, guys. I'm sorry to tell you the truth. We use you guys so much because bila nyinyi, haki sisi we are nothing. Niliwaambia kitu kimoja tu. Msiende kutapia mtu ama msiingie kwa ndani muwatch mpatie numbers. Huyo mtu atafunga live yake. Unaelewa? But nataka mwanze kureason. Je, ingekuwa ni mimi nimepatwa na msiba kama huo, ile receipt ungeitishwa hapa wewe? Tupatie picha ya mkufi. Hata si kwa hivi. Atafanya hivi, atafanya hivi, atafanya hivi. Know your position, guys. Usikuwa unaenda tu mahali wewe tu ni turu. Ni turu. Ni fulani, ni fulani. Call out things. Wacha ublokiwe. Sema hapo na hapo umeongeza chumvi, Nyakwara. Hapo na hapo Diana umeongeza chumvi. Kula block. Hakuna shida. You would have told somebody the truth. Usitaki kupendwa sana. The reason why mimi hakuna mtu hata anijui TikTok najulikana because I'm a controversial person. I hit. Unaona vile nimegonga ndipo. Umesikia kina Okaro wamesema nini? Okaro. Hey, simba wawili wakipigana nyasi inaumia because they are fearing trolls. My friend, me I love it. Nataka because ya kupiga na facts. Na si ati kwamba sijui matusi. Naweza ukanyaga mpaka ukalia, but why would I go that low? Ninakupiga na reality. Because I want to belong. Nataka kupendwa hapa. My friend, niliwaambia I have my mom and my twin brother and my sisters. Very beautiful sisters and very handsome brother, twin brother of mine. Kwanza kwetu mimi ndo niko na sura mbaya, mimi ndo mzee. Nimejikunja kwa sababu ya mihadarati. I don't need all this bullshit ya love yenu ya upuzi upuzi hapa. No, no, no. Ile love yenu nataka ni saa ile nataka love yenu nikifungua live hapo. Mkuje msikize upuzi nafanya, ni kill time, tutoke. Nikianguka kama niko sina chakula, nipige kina Steve Nice, ninajiangusha chini ya bridge. Unipatie pesa motel, niende kwa hotel, nifikirie kesho nitapewa tena na mtu. Changamka baba. Unaelewa? Nitachangamka. I don't need this fake love, guys. Hii ya upuzi upuzi hii. Hii hapa, because I'm giving you something ama because you're giving me something. I don't want that shit, guys. And it takes miaka na miaka kuja kurealize that thing, guys. You don't only wake up one day you realize, Allah, I deal with, na deal na AI. Because to me, you guys are AIs. I will never meet you guys. I will never see you. Unaelewa?
To me you are AI. Jichukulie wewe ni AI kwa rough. To coexist tu hivyo. The moment ukishajua hiyo point, wale utaishi dunia na raha mkubwa sana. Utaishi na raha kubwa zaidi. Lakini hizi turu drop huyu nonsense nonsense. Mkundu wako wewe, mkundu wako wa kunuka mavi. Leo hii patikana kitu, hao watu unawasupport huko juu, upandishwi, utasikika. I swear to God who made me, utasikika.
Kwanza Malisafi anasema usipandishe huyu, ameisha, ako na credit card, mtoe hapa.
Yes. Ngoja kwambie kitu. Hata mimi mwenyewe. Mimi hapa sina watukanaga hao watu wote. Niambie mtu gani ambaye siwezi tukana hii TikTok. Ask one. Name one. Mwenye siwezi tukana. Lakini leo hii nipatikana kitu, watakusanyika wote wanisaidie. Wewe uko kwa comment section hapo chini. Umeishi ukisema huyu mtu fulani hata nini, drop turu turu. Mimi nipatikana kitu sasa nishikwe. Niko mimi
Can I take the mic? I back you up.
Watanitoa jela. Thank you. Chukua microphone.
Wacha niseme kitu ya
Sema.
Hi, me, hi, ati Mims, najiita. Hi, Ralph Okaro.
Huyu guys, ngoja ngoja kuintroduce. Guys, huyu anaitwa Mims, anauza avocado. Ako UK na ni fietu. Chukua microphone.
Hi, Mims.
Hi, hello. How is it going? Mimi si fietu. Kwanza mi watu wanajua mi ni stingy. Kufika venye nilifika level 31, that was in January 2024. Nikakoma.
Unaitwa fietu na vietu na unaanza kujitetea koma.
Eh, bado mi ni fietu, acha niseme. But fietu si kitu. Steve, acha niwaambie. It's a high time. Diaspora hizi kukusaidia, wewe ndiye unamsaidia. Si heri watu wasaidiane, watu wako diaspora. Yeah, it is, that's the thing. Because hata kitu ikifanyika hawa wengine hawatoi.
Okay, okay, I think maybe you might have to explain that better because saa zingine unaweza kuwa unasaidia mtu but you don't expect anything back.
Na najua mtatangazwa.
Unaona? Like you can be helping na ile unatenda wema unaenda zako, but umejipenda, but you can still help.
The problem is, Steve,
Ama unamaanishaje? Because you can help, you can help people.
What I say, you know what? Okay, sometimes you help, unasaidia ama unapata hata hiyo mchango ilikuwa scam. Unaona, you did it out of your own humanity, right? Si ati hata unasaidia ati juu unataka kupendwa or anything. It's just that okay, wacha nitoe kitu kidogo. But then again,
Oh, means call a spade a spade. Hakuna story ya hutaki kupendwa. For example, sahi, me I'll call a spade.
Wacha nimalize, Jojo.
Steve Nice, if you want to block me right now.
Wacha
Did you think Nyakwar needed the 80,000 that you sent? There are people who need it. She has a business going on already.
First of all, let me tell you, that's a lie.
Get off that nini and
There is no 80,000. Nyinyi mnachezanga.
There's no 80,000? Okay, see, now you've told us the truth. Now see. But for example,
Mimi nichukue 80,000 nitumie Nyakwar, kwani niko na akili mbaya?
I think Jojo, you mean pesa imetumiwa Queen. Hakuna mtu amesema 80,000 imetumiwa.
No, ilikuwa Nyakwar alisema ati ni mlimtumia 80,000.
Nani amesema ametumiwa 80,000 aende alale hoteli siku mbili? Okaro, you missed that point.
Niambie, give me one hotel in fucking Kenya that costs 80,000 a night. Of maze nyinyi unajua mjuangi, saa zingine people say things, holy shit. Nyinyi mnajuanga mind game iko kwa
Let me land, Steve. So here's the point. Sorry, Mims, I cut you short.
Thank you, Take it, take
But we're gonna call a spade a spade. See, you take somebody like, for example, Nyakwar. Me, I call names. Nyakwar. She has a business going on. You've supported her to that extent. If people want to continue supporting her and so many other people, it's okay. But then again, look at it from my point of view. Why would you still support somebody who's already has something going on while there are people who really need genuine support? Like for example, Steve Nice akikuja hapa aseme natoa 10,000 leo tunanunulia watu breakfast. People go down for 150 Kenya shillings. Those are people who really need the money because ask me, tell me why. What can 150 shillings do? It can buy you bread and milk. That is somebody who really needs it. If they didn't need it, they wouldn't be queuing here for 150. These other people, they already have a platform. The people who tap, taps itself, it's money. It is money. So why would you? No, here comes the point. Now that is fame. Ukiona mtu mwenye anaenda kurusha huko lion, hiyo anataka fame. Hiyo ni fame. They're doing it for the crowd. They're doing it for people to notice the person. I won't lie to you. I've been there, done that. That's why I'm in level 34.
So you all need to stop sitting there like, "Oh, hapana, ati it is our money." No, the gifting is addictive. It is addictive. Alafu msisahau, kuna watu wameenda kwa waganga. I don't know how true that is. So you guys are stuck with them. You guys are stuck with them and you're stuck with them for the longest until you pray to your God. And me, I noticed I was addicted. There was a time I spent $1,000 gifting in a day. That is when I called myself and I was like, "What the fuck is this? Am I even helping my family? Am I even helping myself?" People are putting their credit cards. Na mtatudanganya ati watu wenye wanaenda huko ati wanaenda kugift wakina watu wakina Boskana, wakina Nyakwara, wakina sijui nani, ati no, ati we are doing it because we have them. No, you're doing it for the fame. Stop lying to people. Stop lying to people. Yeah, mkienda huko kugift, you're doing it for the people.
I want to Support you. Jojo, Jojo, nataka kusupport. I want to support you 100% and you're welcome to Team Wivu. Tuko na chama yetu.
Sisi tuko na Wivu, yes. Team Wivu.
Yani tuko Team Wivu.
Kaende, kaende, yes. Continue.
Guys, we have recruited another one, Team Wivu. Steve, are you there? Team Wivu. Tume recruit Jojo.
Muli, nimeingia.
Guys.
Niko Ralph, niweke Team Wivu.
Tuko team, tumefika 47 saizi. Tuko Team Wivu, guys. Guys,
And listen, the more we talk about it, Ralph Daddy, listen, kuna watu wengine they need to be reminded over and over. So unaona uko na addiction. The more I come to you and tell you, "Hey, Ralph, you are addicted to gifting, stop." It gets into your head. It gets into your head. And guess, tell me, I swear to God, you're gonna stop. At the long term, you're gonna stop. Me, somebody kept on reminding me, "You're doing the most."
Jojo, Jojo,
And I did not accept because I've already spent too much. But it is true. Nyako told you guys. Akafungua mpaka T-clip. You didn't listen. You didn't listen. You go ahead and spend your money the way you want. It's your money again. But then again, are you helping people? Alafu mnasahau, mnasaidia watu wa Kenya. They continue and disrespect you with that fucking
Yes. Kwa live yake.
She was down to the core.
Kwa live yake.
But she
was down.
Yes, she was down.
She was crying for help.
Jojo, ulikuwa hapo? Yeah, Jojo, ulikuwa hapo, si ndio?
But you better go help somebody who's in Kenya and you cannot even help your own people. And you know why she cannot be helped? Because she was busy helping Kenyans while she's forgetting she's here. She needs help from here. People who, you know, you don't expect to send money in Kenya and get money back from Kenya. It doesn't work that way. It doesn't work that way. So you all need to be wise, bro.
Jojo, if you are there, Jojo, Jojo, if you are there, Jojo, ungefeel ya ule dem.
Okay, but can I say something? Hold on, Muli.
Chukua microphone. Yeah, it's true.
Okay. To bring that story ya Snow White, I was never gonna say. So umesema alikuwa anatafuta $30, she was down to her core. Do you know Snow White about 5 days ago alikuwa anatumia watu pesa Kenya? Kwa Kenya.
That's what we call addiction. That is what we call addiction.
So
She falls, she bounces back, she forgets that she fallen, then she goes back to it.
anakuja anaomba pesa, alafu anatumia watu wengine and then she comes back.
So that's what I'm saying. Guys, actually, Nasemaje?
That's mental, that's crazy. That's not even Crazy mental.
Yeah, you can call that.
Unajua nini, Steve?
Yeah, that's what I'm saying, Jojo.
Kitu Muli, ngoja.
Yeah, say, go ahead.
Unajua Steve, ngoja. Unajua kuwa chali ni kama venye unaweza enda uko Kenya nini nini. Of course watu wa ocha wanakuambia, "Hey, mhesh, sasa munene uhoro," you know those inakuja. So people think that you cannot lack. You're just a giver. You are, ako na hiyo helper syndrome. Unaona? Ako na hiyo kitu yeye ndiye anafaa kutoa.
Tunaongea sasa kuhusu gifters now. Wachana watu wa Kenya.
Yes, ndio ni gifter. Sasa yeye yake ni ile kutoa, Kutoa.
Gifters sasa.
Kutoa, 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 ni helper syndrome.
So what I'm What I'm saying here, in order for you kama Jojo ametuambia when she realized that na ati kuna cousin yake ako hapo anahitaji kitu, kuna neighbor ako hapo anataka na mtoto wake kwa nini, she stopped that bullshit. Today nobody recognizes who Jojo. Today nobody recognizes some gifters because now gifters want recognition, guys. Unaona sasa hii story ya Snow White. Anaitisha, analia, akipewa anatumia watu wa Kenya na hatatumia tu mtu wako chini, ataenda mahali apande pale juu mahali anataonekana because you want to keep up with that pace.
Ya kuonekana wewe uko pale. Don't subject yourself to this.
So Who's, okay, hold on.
This shit.
Nani ako na makosa, ni sisi ama ni yeye? Ati sisi hatumsaidii huko na
Ni sisi. No, it's generally us. I would say no. I won't point fingers. I would say it is us generally. Steve being part of it, Ralph and myself. We are all in this together. We need to sit her down. We need to call her and tell her whatever thing. I have done that on a gifter. I was like, especially the new gifters, kidogo mtu ameanza level 1, kidogo ako level 35. You're like, hold up. How did you get there? I called him and I asked him, hey, are you okay? Have you realized that you're gifting too much? He realized. He went down, he toned. I saved somebody. I've seen somebody who called me for 100 freaking dollars. Jojo, nimeishiwa na gas kwa gari. Kidogo kidogo, 2 days prior, alikuwa anatuma Interstellar. The fuck?
Yeah.
The hell? So it's all of us. If we call ourselves together, listen, mtanidanganya hiyo si fame. Nataka sahi Steve Nice uende uchukue the lowest person on TikTok. Enda tu kwa live yenye mtu hujui. No, I feel like crying. Enda kwa live ya mtu mwenye haujui.
They can't do that.
And then you feel like the person genuinely needs the money. The person will thank you and she will come to your inbox and thank you. Like, it won't be the same as those other people.
Yes.
You know what I'm talking about? It's different. We have genuine people who need the money.
Different.
We have genuine people who need the money. So you all need to stop.
Not the same faces, guys.
These people have already elevated themselves. They are living even in better houses than you do. I don't have a house in Kenya as big as Hannah Benta. I don't have a house in Kenya as big as, but I'm here.
Lazima uongee na tu bibi yangu.
It's an example. It's an example. Don't take it. It's an example. I do not. She's living good.
I get it, I get it, I get it.
It's an example. My house in Kenya is not as good as hers. It's an and where is she getting the money? She's getting the money from TikTok.
Wewe hata afadhali uko nayo si rembo, mi sina kabisa mwanangu, sina.
People have cars.
Hata nikitoka hapa- Sina.
I don't even have a car in Kenya and they're doing better. You need to stop doing that.
Si wewe tafadhali wewe yako si rembo. Sina kabisa mwanangu. Nilitoka nyumbani nikiwa 19 years old. Narudi nyumbani.
Exactly.
Narudi nyumbani kwa nafungua kamera guys niwaoneshe.
Na wewe unatuma Lions.
I was very young when I came.
Thank you.
Yeah.
Na wewe ndio unatuma 10K Kenya.
Mimi nilikuwa nalala Wait, ngoja nikwambie kitu.
Exactly. I want to ask you, Steve, when was the last time? No, Ralph, let me finish. When was the last time, Steve, Nice, you sent money to your closest family member?
You want me to answer it?
It's a rhetoric question. When was the last time you thought about your own mother?
I get it, I get it.
My mom is here.
But also, okay, Jojo, I get your point, but let me tell you, let me give you an example.
I bought for my
Saa zingine, mimi first of all, I'll just say, I'll talk on my behalf. Mimi, I help from the biggest to the lowest, and I've done it on my platform many, many times. That's why unaweza watu wanasemanga, ukitaka mchango, ukitaka kusaidiwa enda kwa platform ya Steve. Huko ndio wanasaidianga. I have helped many people on my life. Me, I'll say that 100%. When it comes to family, I have been there for my family sometime to a point where I was like, you know what? My own family wananibia, to a point where I was like, I will go help a stranger before I go for them, because my own people who are supposed to be my family, are supposed to be my family, kumbe ananiitisha 30,000 na alikuwa na mtoto alikuwa anataka 5K. Na kuja kujua, I will never go back. I will never look at them differently. I will look at them differently from their own. Hata afadhali nikuje hapa hivi nisaidie mtu ati anataka kuanzisha, akona, tuseme for instance, kuna mtu ati anauza mayai, niseme hey, nunulia watu 10, nitanunulia watu 10, nimpatie aende zake tumalizane. Instead kazini yangu ananiambia mtoto amefukuzwa chuo, anataka 30,000 kupiga chuo, ati amefukuziwa 10K. And I'm like,
Nawashwa ku
No, chukua mic. So sometimes it's not about ati we don't want to help our people because our people are the ones who want to let you down.
Okay, Jojo, nataka kudebunk hiyo, nataka kudebunk hiyo.
Chukua mic.
Mimi kama Raf Zidati, naomba familia yangu mniibie kabisa kabisa, yani ikiwa 50,000 niambieni 100K.
Hao ndo watakuzika.
I'll give you, haki ya Mungu.
Hao ndo watakuzika, bro.
Haki ya Mungu bwana. Niibieni.
Watakuzika, bro.
Niko Amerika bwana, niibieni. Familia yangu.
Sasa wanapigania maiti ya nani?
Kujeni bwana.
Wanataka kujua nani atachanga, nani atachanga, nani atachanga, nani atachanga.
Ati I will not Niibieni.
Familia yako at the end of the day they will be the one crying.
Niibieni guys. Niibieni bwana. Hii AI, ati hapa AI, ati I better deal with AI people.
My friend, my family yangu kama mko hapa, ingieni inbox saa hizi hata mkuje panda hapa live. Mseme mnataka nini? Nikiwa nao nitawapatia. Haki ya Mungu niibieni kabisa. Nimejitoa mwanga. Acha tufungue kamera.
Muli, lakini sawa, familia.
Tufungue kamera. Niibieni bwana. Na ni vile tu ni vile sina. Ni vile sina. Ni vile sina. Haki ya mwacha tufungue kamera.
By the way, pia by the way, Muli, I back
Ai, niibieni bwana.
Unaona.
Mayai hawa. Hawa ni mayai bwana.
Wacha ni back Muli.
Wacha tufungue kamera wewe.
No, no, no.
Yeah.
Even these people. Hata wenye unasaidia wako na familia.
Let me tell you, first of all,
By the way, wenye I don't know, kila family iko na watu wenye
Niibieni bwana.
Unaibiaje kama huna?
wako Ulaya, by the way.
Niibieni bwana. Yes.
Kila familia iko na watu wako nje. Heri upatie sasa familia yako, wewe enda sasa tafuta watu wenye wako Ulaya.
We, mama.
Yes, Muli, ni vizuri sana watu
Mimi nataka basi watu wako nje.
But wacha nikuulize, let me tell you.
watu wanadanganywa na watu wa kwetu.
Kwa nini kwani we are not our fucking family, our extended family, our cousin keepers?
Hatukatai, hatukatai.
We are not we are not keepers of them.
Hatukatai, kila mtu ako na familia yao.
Ngoja nikwambie kitu, ngoja nikwambie kitu.
But all of a sudden when I go to work they don't wajui story yangu, lakini ikikuja ni pesa yangu iende kwao. But when I'm struggling to get to where I'm at, hakuna ngo. But where I'm at, automatic saidia familia yako peke yako. Who the fuck are you to tell me that? No. I will do what I is with my money.
Steve, how come unaweza pata mwenye Steve, unaweza kuwa unasaidia huo mtu na pia amepaka familia yao yenye uko Ulaya.
Fuck that blood.
Ngoja, Mims, acha kujibu. Acha nijibu Steve. Steve, acha nikwambie kitu. I give myself as example, as a sacrifice to everybody. Nilikuwa niko jela guys. Mi familia yangu haiko fiti because hatuko ile extended kubwa, na kama tuko extended ni sisi tulilelewa tofauti, na unajua once one parent anatoka kabila ingine kuna kuwaga na kavuto vuto kidogo, unanipata? So my family has always been there for me, ni vile hawana. Saa hizi nilikuwa kwa bridge, chini ya bridge. Familia yangu washaienda mpaka kwa mapasta, mapasta ng'ang'a. Wameenda wamechangisha niende nirudishwe Kenya, nisikufie huku. You are telling me strangers, strangers wananunulia boxers. Wanakuja wananiambia hizo boxers tuoneshe. We, familia yangu kwanza guys, wote niitisheni. Kama niko nitawapatia. Family first. Family first guys. I'll die with my Yes.
It's okay. Everybody is different. Everybody is different.
Everybody is different, but Steve, that is a wake up call.
Wewe ndio We.
As much as you said it is a wake up call, I want you to look from it from another perspective. Family is different, but at the end of the day, family is family. There's no pride. I would carry pride, me, myself, helping my family than helping an ungrateful stranger. Somebody who won't even check on me.
Have you seen an ungrateful family? So you want to tell me just because that you're related, they cannot be ungrateful?
There are. There are. There are.
So do you know a family member can kill you the same way a stranger can kill you?
It is true.
Sawa, ni sawa.
But you're really trying to adjust that point. Come on, if you if I know you're learned and I know you understand our point of view.
Jojo,
So you think about it that way. If we cut some other family members off, we do. We do.
We do. But angalia, Jojo, Jojo,
So if you feel like that family member, but you cannot cut the entire family off because you're helping strangers.
wacha nikwambie kitu.
100%. Okay, I get it. Yeah, you're not gonna cut the whole family.
That is what that is what he's trying to say.
So wacha upate example moja. Jojo, Jojo, wacha nipate example moja.
So you all need to stop overthinking and sit down your ass, relax.
Wacha nipate example moja. Wacha nipate example. Okay, Jojo, wacha nipate example moja. Kwa sababu tuko TikTok, wacha tuongee hapa kwa TikTok. Today, guys. Today, Malisafi has six salons. Si ndio? Hakuna mahali huyu jamaa alienda akahustle akapata hiyo pesa ama akachukua loan. Ni kina Steve Nice, wakina Jojo, kina Okaro, wakina.
Sikuwepo.
Nauliza tu ni example wewe na wewe.
Okay, sawa. Sawa.
Example TikTokers.
Yep.
Unaelewa?
Yeah.
Ni TikTokers, sawa. In those salons guys ambazo mmemhelp ni example tu because tuna coexist na yeye. In those salons hakuna hata relative yako mmoja ameandikwa hiyo kazi. Sawa sawa. Na wewe umetoa over millions and millions of money in terms of gifts, in terms of cash and everything. Ukianguka leo hii, Malisafi ni kufungua chai. Shoga amekufia huko Amerika. Yeah? Huyu alikuwa chokoraa. Mnamuona kwao vile kunakaa. This is example guys. Nyakwar Janeko hakuna bar. Yeah? Hakuna nyumba, hakuna gari. Unaelewa?
Yep.
Somebody na kuna familia yako just because unasema you can't help your family, ile siku ukianguka Ukianguka, kuanguka nikimaanisha kuanguka si kuanguka ati kwa sababu uko maskini, because you can always speak. Ni umeanguka umelala fofofo. My friend, watakuja wakiwa wamevaa vitu ambavyo hata hiyo boma itashangaa wamekuja kufanya nini. Wamevaa vinyasa vya white vinaonyesha mapaja nje. My friend, celebrate wanakunywa kweli kweli. Familia yako itakuwa iko hapo, inarusha mchanga, ina panga panga maua, nyumba mali mliacha kwenu inafika fika everything. What are you talking about, guys? Are you listen to yourself, guys?
Hata familia inashangaa ni hao ni nani huyu alijiona na huyu.
Come on, nyinyi. Hao ni kina nani? What are you talking about, guys?
Gũgũcambithia.
Nesa amesema road trip.
Facts.
Road trips.
Road trip.
Aki magagũcambithia ma.
Enda kwa Gucci store, Menes, nunua Gucci
Matanga zinaitwa road trip.
Road trip.
zako, jipende.
Wacha nikwambie kitu.
Jipende. If you cannot love others, at least love yourself.
Guys, guys, I'm sorry. Jojo, wacheni waambie kitu. Wacheni muone hii mazishi ya kina Zakapela, ile maneno itakuwa. Tutaangalia nyumba aya. Huyu level 40 alikuwa America. Ui, compound inakaa hivi.
Exactly.
Ngojeni tu.
Exactly that.
Ngojeni.
But then unajua Muli before unajua I was about to say that after umemaliza.
Ana nyumba. Ngoja uone, ngoja uone. Yes, it's facts.
Yeah.
It's facts. It's facts, guys.
Yep.
It's facts.
They will say the same exact thing.
Already Kiki Bianca kule alishatoboa akasema huko kwao sijui nini na nini, huyu jamaa hata nini na nini. Sasa hawa TikTokers wote wanaenda kule, watakuwa wamejaa ndi. Watashindwa we kumbe hata mimi niko sawa kuliko hao wanakaa America. Sijui nini na nini. Ngojeni mtaona, guys. I'm telling you. This is what I'm talking. Family comes first.
Ni content, itakuwa content huko.
Sitawadanganya. Na the best part of it ni kwamba Zack atakuwa asikio maneno, lakini kuna familia yake wako TikTok.
Yeah. Yeah, ako sawa, ameenda.
Hata pengine familia yake ilikuwa ijui kama wewe ni gifter mkubwa, umewekea watu mabaa, umefanya ABCD and na hapo unaenda kanyumba saizi ndio labda kanapigwa plaster. Yeah? Kafanye fanye. Guys, family first. Mana anapinga apinge. Microphone dropped. Jojo iende kwa Jojo, my fellow intellectual baby girl, I love
Okay.
Mwenye platform anataka mic yake.
you.
Steve Nice, chukua mic yake.
No, it's okay. No, me, I'm okay. Mtu anaweza, I'll just say this before we get to family, it's you. Sawa. It start with you. You first. Then you go to your family because hauwezi kuwa unachukua yote unapelekea familia yako na wewe mwenyewe hata ujiangalii. Na the other day nilikuwa kwa live ya JP nikamwambia JP, the only thing I see you do, unatoka unakuanga job, unakuja tunakuwa na unafungua live uko kwa kitanda. Nikamwambia JP, I've never seen you leave Arizona. Take a trip, go somewhere, enjoy yourself. It starts with you, Muli. Let me tell you, most people in this US, hata akina Jojo hawa, mimi si wana Menes nilimemchamba na kutoka Spokane hadi ameanza siku hizi ana travel. It starts with you guys.
Wewe ni kome msee, umenichamba ndio nini?
Whatever, Siku kuchamba, you know like what I'm saying, like hata siku hizi
Wewe sija travel ati kwa sababu umenichamba, ni kome Steve
nimekutroll hadi ukaanza kutravel. Sasa hivi
Usinitumie mimi kama example.
Mimi nakutumia, umetoka Spokane, ulikuwa
Wewe unaenda wapi isipokuwa job?
Usisahau.
Mimi nimeenda wapi wewe?
Unaendaga wapi isipokuwa job?
Umeenda hapa hivi Wewe ni international.
Umbwa hii. Wewe unaendaga wapi isipokuwa job?
Oh, come on.
Ni wapi ushaenda vacation?
Let's all take it. Let's all take it positive, guys.
No, nataka kuuliza Steve, ni wapi ushaenda No,
Menes, it's true.
Si alikuwa South Africa juzi na
nataka kuuliza Steve.
But it's
Sawa, nikwambie
Ni wapi wewe Steve ushaenda
true. Alikuwa South Africa.
Okay, sawa. Okay, Menes.
vacation?
I've been to 42 countries.
South Africa.
No, job wise.
Si alikuwa
No, we don't fly to 42
This he even travels to Kenya for vacation.
Amekuwa mpaka Germany.
Ama?
Ai, usinitumie kama example msee.
Alikuwa mpaka Germany.
Aya, don't
No,
No, Menes,
use Menes as an example.
Ni siku gani
sisemi na wewe.
Mimi
tuliona Muli akitravel?
Mtu anachukulianga kila kitu
Nitumie mimi, nitumie.
Nani?
like, I'm just saying an example.
Menes, acha kwambie kitu.
Menes, nikasema una travel now, like you are like hata tuliongea bro, it's a good thing.
Yeah, he's traveling every weekend.
Tuliongea ukaniambia bro, hata mi wacha kwanza ninawacha, I'll be traveling, wacha kutuma mal, sitatuma malions, I want to do things for myself.
Yes, a good thing.
It's not a, I'm not sikutroll in a bad way.
It's a positive critic, by the way.
It's good thing.
Yes, a good one.
Yes, mimi hata sijai wacha nikuonyeshe Jojo sijai muona ametoka Atlanta.
Lakini hapo hapo inamaanisha
Kutoka.
Hajawahi toka Arizona.
Jojo, Jojo.
It's only that No, let me tell you something, Steve Nice.
Big Daddy alitoka tu
Mimi sikwangi
We don't
Okaro mimi sijaiona Okaro mahali.
sipendi kukua kwa nini kwa kamera and everything. Mimi unajua nimefika place I don't really take pictures.
No, go check on my wall. This is how I know you people don't check on my wall.
I don't do it for people.
Unasikia amfanyi kitu
But I do.
Alocha isipokuwa Alocha kwenda Seattle, Alocha anaenda wapi?
This is why you people don't, I know you people don't check on my wall. Eh?
Yeah, people do.
It's only that Steve Nice, wewe unapenda camera, you like showing people.
Fans wangu hapa wanajua mimi travel.
Me, I don't like showing people. I can tell you right now, I've paid for my mom's air ticket. She's here. I have a house because I'm not doing apartment. She doesn't need to panda their stairs and all that.
Magda, the only time nimemuona ni Seattle.
You know what I'm saying?
Hajai toka Newark.
You know what I'm saying? But you're right. You're really right. You're really right. We need to love ourselves. We need to go places. You're right. 100%.
Okay, yeah, exactly. We start with us, then we go to our family. But saa zingine family is not the answer because we have fucking toxic family.
Mimi hapo hapo Kabla uruke topic.
Ah, saa zingine pia wakai. Unajua toxic family wewe.
Steve, kabla uruke topic hapo kwa kutravel nayo, mimi naomba mtravel. Nilikuwa nimefanya birthday ndio niweze kutoka, lakini nyinyi hapa ambapo tunapingana na nyinyi. Tulia, let me explain myself, guys. The reason why I don't travel is because of motherfuckers kama kina Steve, kina Menace hapa, they don't support nobody. Wasitoke wawashinde. Mimi was planning to go to
How are they supposed to support your travel?
Ngoja wewe na wewe. Tulia wewe. So, can I make my point?
What do you mean?
I was supposed nifike 2 3.5 million ni travel. Unaelewa? That was my target. Nianze kutravel. Mimi sioni kitravel for the next 10 years so because mimi sina uwezo wa kutravel. Sasa
Muli the mfaa umetoka chini ya bridge ukaenda juu. That's the farthest umeenda.
No, niko. Si niko hapa chini ya bridge. Acha nifungue kamera muone. Niko hapa chini ya bridge bado, guys. Si niko hapa, ngoja niweke hii kamera hapa. Siko chini ya bridge, hii bado niko chini ya bridge, guys. Hii simu ikianguka ndio hivyo. Niko chini ya bridge, guys. Niko hapa.
Na by the way mtu analalanga wapi? Unajua na mwananga tu kazi ni ako nje.
Guys, niko chini ya bridge, guys. Niko chini ya bridge. Sisi tumeona. Niko chini ya bridge. Na travel nikienda wapi? I don't lie, guys. So, hawa motherfuckers hawa ndio wanafanya usitravel, but I want to thank God for Menace. At least every weekend kuna mahali anaenda. Alikuwa Memphis juzi, sijui alikuwa Miami. Lions, zile Lions wacha zikutumikie. Anavaa Versace, alikuwa ametumia nguo za Shein na nguo za Kinigeria, siku hizi havagi hizo vitu. It's a good nini. Hiyo ni kitu ya muhimu sana. Steve Nice upande wake ana travel league. Kusema ukweli nishamuona akiwa Germany.
Muli, nguo za Nigeria si cheap.
Nimewahi kumuona. Ndio nasema si mimi hata Nitakupeleka pale nawe ni $30 nawe ziko hapa, usitake nikuaibishe.
Nguo za Nigeria si cheap, msee. Zangu zinatoka Nigeria. Zinashonewa huko.
Ndio zinatoka Nigeria, lakini Haya.
We, mimi sioni kama nini kama wewe uko nini Amazon.
Ni sawa, wajua sasa, wajua tushindani.
Lakini kwa nini unanitumia kama example, msee?
Lakini point ni kwamba Point ni kwamba ni vile tu huyo ni sister yangu. Before Msakura amekuja, ako wapi? Msakura ako hapa. Hebu guys, guess who is here? Weka big screen, guys. Weka big screen, guys, nionyeshe mtu. Weka big screen, guys, haraka. Msakura ako hapa, guys. Make a big screen.
Nimeanzia account.
Yeah. Weka big screen wewe. Mtu Kibroski hapa. Huyo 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 huyo. Huyo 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 huyo. Huyo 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 huyo.
Huyu ni ule wa Khadija.
Huyo huyo huyo.
Nimesikia tukiambiwa ati family tukuje tukuombe pesa, nikakuja. Kufika hapa kona ya mwisho nikasikia basi tena mmenunulia underwear, nikasema "Ah, siwezi piga U-turn tena niende."
Family ndio imekam, guys. Family ndio imekam, guys. Kuja kuni support, guys. Huyo huyo.
Niaje Godzone, uko aje?
Utafanya watu wanichambe wewe.
Magda, Magda, ukiona Godzone na Muli unasikia aje?
Unasalimiwa oh, iko nini? Iko nini? Sawa.
Nasikia kama
So mmesikia, guys? Chukua nini? Okay, Godzone alikuwa anatusikiza akakuja, anakuja kunifukuza kwake, guys. Sasa mnichangie, guys. Hapo kujifukuza kwake, napiga kelele.
Steve, uliza Magda.
Hizo atanipatia chini nyuma ya tent. Sitaki tuongee hapo.
Gani hizo?
Nimesikia kuna chai hapo.
So vile kwa tunasema, tukasema hivi, Menace, tukasema ni point imekuja hapa ya family ama strangers. By the way, guys, family comes first. No, whatever, no matter what. Yes, tutakuwa na issues na families.
Family come first, yeah, that's true.
Tutakuwa Yes, tutakuwa na issues na wao. Unajua kwa family pia kuna wachawi. But it means that unaweza saidia wale wengine watawasaidia huko mbele mbele. Hivyo. Unaelewa? That's the nini. Unaelewa?
Yeah.
Hivyo. Okari, chukua microphone.
Okaro.
Iko aje?
Me, the only solution I could do, juu unasikia Magda, mi ndo unakofi hivyo kwangu. Anyway, me, the only solution I could do was, see, I don't have time to decipher who is stealing from me, who is legit, who is what. I just stopped. If you've noticed, I don't go to people's games. I don't do birthdays. Like, no, I just stopped. I don't, like, look, mtu hata kama ni whatever you call them, gifters. Now, hapa TikTok, one thing I've seen, and I'm sorry, this might sound sacrilegious, it's like almost people worship these gifters. The fact that wanapelekwa kwa wachawi ati watoe pesa. The gifters are not the source of the money. As you can see, they're humans like you. They can perish. Hawa no, wewe si uende tu uombe Mungu wako direct. Why are you turning another human being into your idol, into your demigod? Ati anifanyie hivi, anifanyie hivi. Hizo si ni kazi za Mungu? And then mnaweka watu kwa pedestal huku kama miungu, na hizi mamiungu zenyu wakiwaonyesha au ni mabinadamu, when you cut them they bleed, you topple them down, you start abusing them, humiliating them, putting them down. You don't care if they're depressed, you don't care if they exist. When they were giving you, hey, nani kuja kuja pande, wakati sasa hana hiyo, hata huwezi pandishwa platform, haizi atapandisha. Ah, kwenda huko aliisha ni nini anasema, yani hata akiongea mnasikia tu ati shh, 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 shh. It doesn't matter what they say. So if you're a gifter, your first security, si ati sisi tukufanyia manini. Everybody should love themselves. The safety starts with you. Meaning I learned my lesson in 2023 na hiyo hizo vitu za nilikata na nikakata mi ukwe, oh, sijui it's legit, it's not legit. No, just get on your knees like I do and pray to God. We are not gods, we are human beings just like everybody else. Na kuna watu wamegeuza hao magifters wanawaweka, "Wewe huwezi ongea huyu huyu," yani wanaweka kama miungu vitu zenye wamechonga chonga. The provision comes from God. Why don't you go straight to God? There's no gate or boundary stopping you. But mimi ikifika kwa kuhelp, nilikata yote, everything. Hata I don't want to know everything. Wacha ni hiyo pesa yangu inatafuta nayo attention na fame, niende nijifurahishe nayo ama nifurahishe nayo mtoto wangu. Niende nitafute hiyo attention na fame somewhere else, kwa maduka, kwa manini. That's where I'm gonna look for that attention and fame.
Let me also add on top of that.
Good. Thank you.
Sorry to cut you, Okaro.
No, it's okay. Go
I miss the days when we would come and gift genuinely. Akina God above, mnakumbuka penye tulikuwa tunatoka. Hakuna ati story ya sijui give me, I give you, sijui oh huyu alinitumia lion, wanafaa kunitumia lion zingine mbili. I miss those days when we were doing it like for fun. For fun. Even if you call it exchanging coins, I don't care, but we were doing it for fun. Hakukuwa na kiki, hakukuwa na all those dramas, but now it's messy. And it's toning down, which I'm grateful for because people were putting credit cards. And I've seen people go down because, hey, you were trying to show off. So that needs to stop. Another thing, what kind of name are you building for yourself? Mnajijengea jina gani? Tutasema kama Menes akinini, God forbid, Menes akiza kufa hapa tutasema Menes ni ule msee alikuwa anavaga Gucci, Versace, nini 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 nini. Aya, Okaro ni ule demu wa mawigs nini nini. Jojo ni ule sijui fietu, whatever you want to call me. Me, I want when I die, I want to be like Jojo ni ule mwenye alikuwa anasaidia watu. I want to build a good name for myself, for people. And I want it to be carried over and over. Si ati kweti oh Jojo ni Steve Nice ni ule alikuwa anakuja hapa anataka tu views nini nini. No. So again, it's a wake up call and we need to talk about this over and over and let's stop helping. Hata nimekumbuka, let's stop helping people who you think don't need help just for the sake of fame. And I'm gonna call Queen, najua atakuja kunichamba hapa. We need to stop encouraging Queen, for example. I'm gonna use her as an example because she's a good example to use. I don't care if you're gonna come behind the tent and tell me mnaonaga venye udem saa zingine pia anagoigi off the whatever and start nini insulting people, alafu mnaenda kumtoa, mnaenda kumfanya nini. You're encouraging her because she knows she has people who need, you know, see, that's wasting money. I would call that wasting money. Anaenda nani kwanza alienda akamwambia ajipeleke nini? We told her not to go and now she's there. The next thing we are going to do ni kuchanga kumtoa. BigDaddy anakujaga hapa, mnamwambia msiende, usiende, usiende, tunachanga, tunamtoa. It needs to stop. If you all cannot say that, I will stand right here, call the cops on me, arrest me.
I'm here in the United States. I'm in Georgia. For calling you people out. It is so wrong. Use that money for other things. Build yourself. Put it in the account. Wacha ikae hapo muiangalie. Wacha ikae hapo muiangalie. Stop encouraging those kind of behaviors. It is not right. It is stupidity of the highest damn order. You need to stop encouraging those kind of things. Mnaona tu anafanya over and over and you're there. Tutachanga, atatoka, tutachanga, atatoka. No, that is bullshit. That is fucking bullshit. I don't know you all like that. And the privileges we have here in the US, just because you can send only $20, put that $20 in your fucking account. See how much it will grow. See how much it will grow. Ukienda nyumbani, utaona venye utafanya na hiyo pesa. So stop encouraging those kind of things. I'm not going to do back and forth. I've said what I've said. Use it against me.
It's not back and forth. It's not back and we are just having a conversation. Hakuna mtu anaenda back and forth. We are just, but I like that.
Yes. So you all need to stop encouraging such kind of behaviors. Tutawa call out one by one. Hatutakuwa tunakuja tu kwa hizi platform tuna Steve Nice, hatuko tunakuja kwa hizi platform chai after chai ati views sijui nini kinembe imeanikwa. It is damn wrong. It's about time we do something else. It's become normal. Right now hata si enjoy hizi chai. It's normal. It's the same damn shit. Just a different day.
Yeah. And unajua George, wacha nikwambie the reason why hata ndio nikuja nilifungua live, tulikuwa kwa huko mahali tulikuwa before. Me, I came and I said the truth, nikasema most of the people wana ati wako Kenya, like the receivers wanalia because pesa imekatika, si cause mtu ameenda. Unaona? That's why they are like, "Hey, huyu sijui, who are you, sijui nini," iliwauma. Na siku name names, I just said it like that, but a lot of people iliwauma, which is true 100% venye umesema. We are enabling them and that's how we are paid. Zach, after 2 weeks, let's talk the truth, speak the truth. After mazishi yake imeisha, like that's it, done with. That's it.
Waitangi mazishi, waitanga road trip.
Yep, it's it. And then we go back to mchambano nini until we wait for the next person. Kwani ni nini? We just wait for the next person to die. Ah, kwani ni nini tunafanyanga? It's TikTok, that's how it is. Don't be afraid to say the truth. It's just that kuna watu wanagoja watu wakufe ndio waomoke. Kwani ni uongo?
Another thing, sisi watu wa majuu, we are supposed to show a good example to the people down there, because it kind of scares them also to come to the US because the things we've been doing.
Jojo, Skia, skia, one minute. Why do you say ati sisi watu wa majuu tuoneshe example na wale watu wako chini? Like, is the location what makes other people up or down?
I've had people say, I would answer that. I would answer that. I've had people say, sorry, Steve, I'll give you the mic.
No,
I've had people say, kama juu ni hivi, sikuji, mafietu, sijui nini, nini, wakazi ni kulewa. I've had people say that. We need to show them a good example. This is the place to be. Me, I've liked it. I've made my mistake, but I've learned. There are more opportunities over here.
Kweli Jojo, sisi hatufai kukunywa.
So, Tunafaa kukunywa. Me, I drink almost every day. What are you talking about? Nimesemaje?
I don't
The way you do
Unajua kila mtu ako
Mimi si role model. Mimi don't look up to me, guys. Maisha yako itasambaratika.
maneno ya kuangalia Ya, hata mimi.
Hata mimi.
Ah, usiniangalie, utaenda kuzimu, maisha yako itasambaratika, utakufa vibaya wewe.
Your life will be unmanageable.
Mimi si role model and may nobody look up to me.
You're not getting my point.
Unajua, let me tell you, You know what some
You're starting to get overworked right now. You're all not getting my point.
But let us also express ourselves about how we feel what we say.
Can I finish? Then you express yourself.
Hiyo ni sawa, lakini mimi I am nobody's role model. Don't look up to me. Utakufa vibaya.
Mi mwenyewe najionanga nasema kwani nimerogwa.
Mkimaliza mpige shot. Come on.
Mimi hata ni tiro zinangojea hapa.
First of all, hebu angalia ati Shine mwenyewe hapa yajua kwa Germany yako mama kwa Italy.
Mkimaliza mpige shot.
Sawa Jojo, pole, take your mic, pole, sorry. Finish up, Jojo. Go ahead.
Okay, I was saying, pole, nilikuwa nakunywa maji. I was saying you all need to show a good example. People want to come here because I know this is the land of opportunities. We have more opportunities over here.
Oh, yeah.
So if you can see, unajua hata pia mnakujaga hapa mna show off and all that. It's okay. It's your money. It's your life.
Do whatever you want to do, but show a good example so that
Kushow off aje? Me, I'm not getting that. I'm not getting that point. What do you mean by showing off?
Yeah, mi hata mimi Jojo pia wewe unatuingilia sana. Tumedu sasa we are showing off.
Kupatiana it doesn't mean tuna show off.
Mimi Jojo, tulisema advice 2026 hatutaki, ujieke tu.
Ai, ati show off.
Kuna mtu alinitukananga ati mimi wanapatiana nini, napatiananga vitu for
Sawa. Wrong platform. Wrong platform.
No,
Advice
napatiananga vitu.
Jojo.
2026 ujieke tu.
It's okay, it's okay. Can I say something?
Hold on, Jojo Dakika.
Kuna mtu alinitukananga kitambo ati mimi nilituma lion mahali Peter alikuwa.
Yeah.
Remember when Peter was my friend? Wakanitumia message, unataka tu watu uonekane, you do things for attention.
Steve, cheers.
And this is someone I had gifted.
Yeah, hold on one second.
A year later, when they asked me to give them something, I was like, no, I don't wanna show off.
Able to show off hii drinks.
So hiyo show off, mimi sitaki kufanya show off. Hata kabisa.
Okay, but there's okay, let me ask you.
Ah, cheers. Ah,
Hold on, let me say this.
Hii part ya show off, I'm not getting it.
Yeah, no, but no, menace is a good thing.
Okay.
Then you stop gifting and tell them, Aki, I'm healing.
No.
I'm stopping the show off.
First of all, that's bullshit.
You can't
I thought
tumechoka na advice.
ati you stop gifting.
Mimi nimestop show off.
Guys, come on.
I thought let me tell you.
Godson mambo.
First of all, Shine, please.
Okay.
I'm not gonna do what I enjoy because I'm afraid what people are gonna say about me.
Shine salamu peleka kwa Radio Jambo.
Hiyo nayo sitajinyima mimi nifanye vitu zangu, nisifanye vitu zangu just because I'm afraid what people will say.
Can I redeem myself? Can I redeem myself?
So if I want to travel, if I want to, if that's showing off to you, guess what? Mimi mwenyewe najipa raha mwenyewe.
Yeah.
Kama inakuudhi, that's on you. I have nothing to do with that. Because mimi, I'm enjoying myself. If I'm here drinking my alcohol, I'm throwing a lion there, or I'm traveling, I'm buying Gucci, I'm buying new cars. That's me. That's what I want to do. Isikuume just because wewe huwezi fanya hivyo. That's it.
Exactly. Jipigie makofi host. Jipigie makofi.
Can I redeem myself? My point is, I was like, you all come here and unapataga tu mtu amefungua live and they just showing.
Yeah.
Unaumwa because unafanya vitu zako, hata huyo ako na shida na wewe.
Sasa unaona kama huyu aliacha kazi akunywe pombe na saini asubuhi.
Nani?
Huyu aliacha kazi akunywe pombe kwa sababu bibi ako na pesa. Unataka kujifananisha na mtu kama huyu? Thank you.
Anaongea kuhusu nani?
Godzone.
Oh.
Na unakwanga nyuma kama tena.
Okay, can I finish? My point is, unaona tunakujaga hapa tunasemaga shoto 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 shoto.
Ushajisikia ushikangi kitu.
I'm there. I'm part of those people.
Lazima tukuelaboratie.
I won't sitajitoa.
Sio mimi.
I do that.
Jojo, unaongea facts and we appreciate you and
But at the end of
Ah, wewe Shine, na wewe unakuanga kazi yako ni kudisturb, kudisturb, kudisturb.
kuna time Point was that is why this is where I was heading. My point is, once in a while mnafaa kukuja to educate people about being here or how you can come here. Isikwe tu like, but it depends. It depends with your platform. It's fine, Menace, you can roll your eyes as much as
I'm
We do
you can.
not rolling I'm
that.
But then again, I'm like,
not rolling my eyes.
We do that.
it's just a suggestion that you can come here.
Jojo, you heard me earlier say that me, I've chosen to be useless in everything. I'm not giving advices. I'm not like nothing. And it's you all the way, nothing.
It's fine.
I've chosen to be useless to everybody and everything.
It was just a point. It was my point of view. I was just suggesting, like, tusikujage tu hapa tuonyeshane tu watu like, oh, how much we can bring, how much we can buy, how much we can do this. We can come here and even have such kind of conversations. That was my point.
Yeah.
To cut it short.
Okay.
Mimi ngoja
Okay.
Oh, God, yeah. And 100%.
kutoka Menace kutoka Menace aniambie kiatu ngoja, kutoka Menace aniambie Jojo kwamba kiatu yake ya Gucci si Versace inaweza nilisha na familia yangu yote.
Mimi, I'm useless to society.
Nilijua my kiatu yake tu hii moja.
Unajua sijaambia huyu mtu hivyo Steve, oh, by the way, usiclap. Unajua muli ni nini tunasumbuana leo?
Na nikikumbuka na nikikumbuka hiyo kiatu ni Cherimera amekununulia, nasema wacha ni tigaremo.
Nilikwambia hivyo wapi? Oh, unakuwaga na yake ninunulia.
Hey, wazee kujicho.
No, this is good conversation we are having, good discussion. I like it. It's good. It's conversation we are tunaogopanga kusema because we are afraid to be judged. But yeah.
Yeah, true. It won't cost you anything.
Hata Jojo kuna pointi kali kali, pointi kali kali sana by the way.
People can talk.
Yeah, it's good. Yeah.
Ako na nini point kali sana.
Yeah.
Lakini msikose hapo ndo kaliharibu ndoa ya nani?
But yeah.
Ya Obiero na Joseph.
If anything, I fixed it. You have no idea. Don't even say that. If anything, I fixed it. Dama was in a relationship that didn't know what was happening.
Acha niende.
And all the things that came out, she didn't know.
Nakushia.
I fixed it, matter of fact. That's why they're still together. So, hey, point of correction.
Tuesday niko nini? Kesho niko off.
Nimemute.
Call me the marriage counselor. Na msiniambie sijaolewa, mimi siwezi kuwa marriage counselor. I'm teaching from what I learned from my previous marriage. You can use that.
Wamependana Damana, hebu wapigie makofi Steve. Damana.
Yeah, now they're learning to live each other accordingly.
I wanna cuddle
And Dama is wearing sexy. Nilimwona Dunda the other day. Unaona aliacha kuvaa hizo shati zake za nini? So
Hiyo siwezi ongea, but they look good. They're cuddling.
Jojo, I need my $1 back. What's up, Steve?
Yeah, let me send it right now.
Ndio huyu bwana Khadija guys, ndio huyu bwana Khadija guys.
Can I send it like a rose? Can I send a rose?
Ndio huyu bwana Khadija guys.
The same thing.
Bwana Khadija. Ndio bwana Khadija guys.
Can I gift him suspended?
Ndio bwana Khadija guys. Ndio bwana Khadija. Ah, anaendesha hivi mkokoteni.
Ako na kai ya range kama yako Menace. Ama si kama hii yako.
Ameenda, ameenda, ameenda.
Menace ako na Range Rover kaa hiyo ya white.
Unajua?
Naijua haiwahusu.
Lakini unaongea nini? Ama mtasema nilibaiwa.
Kama kuna mwanaume Kama
Show off. Steve una show off.
Umbwa hii.
Na kwa show off.
Yeah, mimi alibaiwa.
Kwani hebu nikuulize, Menace anakuwaga na Range Rover?
Kama hiyo ya white.
Ufanye nini? So
Oh, lakini Menace unakuwa kama mwanamke unakaa kwa nini? Nimeuliza tu swali.
Ah, usiniulize maswali kaa hizo.
So Steve, na wewe ile gari yako, truck yako hata oh my God.
Menace na kazi yako ni kwenda mguu.
Wewe ni mchokozi bro. Hebu tuonyeshe yako.
Muli ni mchokozi sana.
Daddy. Daddy, tuonyeshe yako.
Lakini Menace
Show us your car right now.
Muli unakuwaga mchokozi sana.
Moja, hiyo gari ya Steve, ngoja nikuulize.
Anachualo.
Hiyo gari ya akipatana na highway patrol.
I love you too, Molo.
Gari ya Steve ni gari ya Steve ni fiti.
Inaweza pita
No,
You know me, I bought my car in 2013. I paid it off in 2018. I don't need another car. It's nice, it drives nice. And
Yaani hiyo gari ukiweka redio hivi inajizima engine. What the fuck?
Hey, boss, Menace ashaingia gari yangu. Gari yangu iko sawa vizuri sana. Wewe mwenyewe hata una gari. Si ni wewe tunachukulianga huko hapa.
No, Steve, wacha nikwambie kitu. Wacha nikwambie kitu. Mimi unajua mimi hata sijui kupeleka gari, I swear. Juu niko na miguu ndio sababu sinaonagi kama kina Menace.
Sijuzi uliingia ya boss wako akakwambia kutoka kwa
Guy. Menace ni mchokozi.
Menace akikasirika aanze kunini fanya trrr, watu mtu asiseme anything, mseme oh
Yo.
Yeah.
Yenyewe hapo hata mimi sitaingilia.
oh Menace.
Muli, continue, continue
Menace has every right.
Ndafika mahali utaki nifike wewe.
Ngoja.
Unamaanisha Menace
Tafadhali wachana wewe, Muli wachana na mimi kabisa by the way.
Menace, tupige shoto tucharaze Muli alafu tukuzime live tulale.
Wachana na mimi Muli. Wachana na mimi kabisa.
Ah, shoto na wewe ako wapi bibi?
Wewe nimeuliza wako wako wapi umbwa hii?
By the way, karibu nimwambie wewe mbona unauliza bibi za wenyewe?
Si ulete wako hapa.
Ah, nauliza
Na wako ni content creator.
Mi wangu
Oh my God.
Mkimwona mwambieni namtafuta.
Haki mnakuwaga na mafili.
Nauliza aje?
But napendaga venye huwa mnakosana mnarudiana mnakosana mnarudiana, no bad blood.
Bibi uko side gani?
Muli wachana na mimi, ongea na kina Scribo.
Unakunywa nini baba?
Mimi sitaki issues na wewe msee.
Baba yako unakachigi unashika unashika chigi fili ka dem.
Life is beautiful wako hapo, ongea na Life is No. Yeah, wacha ni catch card dem, haina shida. Sitaki to disrespect ya.
Unakachigi by the way.
No, Raf, Raf, Daddy, stop.
Nako dem by the way.
No, sitaki to disrespect.
Daddy, stop. It's not.
No. This motherfucker catches.
Muli.
Mbona Steve namchezeaga?
Ah, wachana na mimi. No, mimi na wewe we are not
Unakachigi sana wewe.
It's okay for him to catch.
there, msee.
What's wrong with that?
No, Muli wachana na mimi by
Daddy, stop.
Unakatch kwa nini?
the way. Wachana na mimi kabisa kabisa.
Tena catch juu unamkasirisha. Stop.
Ai.
Ah, wachana na mimi.
Wacha abu akasirike tuone.
No, the fact that amekwambia you stop so many times, you need to stop.
Kasirika.
Stop. Just stop, please.
I don't stop and nobody
Jojo, let the men do the men thing.
Jojo, hebu tuma pesa yangu.
Can we rest?
Endeni mwambie nimemsalimia kwa hata hawezi niambia alikuwa anaenda job leo.
Jojo, tuma pesa yangu.
Nani huyo? Anabenta.
Ah, we tuendelee na story.
Si yako live guys.
Hebu nisingilie vita za wanaume.
Unaingilia vita za wanaume wewe. Ameenda kunipigia simu.
Utapigwa ngumi ya meno.
Ndio maana sijaolewa mpaka leo, jua kuingilia mavita za wanaume.
Mimi wanaume wakipigana hata kama rafiki zangu na nyamaza.
Tulichocha mimi Biggie Menace na Steve tulichocha ka Queen A atika kishio tukatoa.
Look at us today. Tuko hapa tuna enjoy kakuineka na kule kwa huko Kasarani police station.
BigDaddy amelala. BigDaddy ako wapi kwanza? Lakini that is wrong.
Sisi tunawachocha, tunachochaga hapa tu juu. Guys.
We, nilikuwepo.
Sisi ni AI.
We.
Ulikuwa.
Wacha Queen alale at least one day. Haiwezi kufa.
Unaona? Ndio nawaambia guys, acha niwaambie kitu. Ukifanya kitu jua, ukijua, ukaa ukijua sisi tunakuchocha tu hapa.
Wacha ashike adabu.
Mimi niko huku chini ya bridge, Steve ako hapa, ako live anakunywa, Menes ako hapo anakunywa pombe yake. Bigi ndio amelemewa, amelala. Wewe utaliwa na kunguni hapo, ndio uache kutukanaga watu na wazazi na nini. My friend. Mujifunze. Tunawachocha hapa sisi.
Lakini kitu inanikasirisha ni mbona alijipeleka. She couldn't have taken herself.
Alikuwa anafikiri ni mboka, sasa aliambiwa lakini Menes tutamchangia. Menes ndio huyo amekachi. Hata tukosani ndio sisi tumchangie Queen. Fungua kama kamera wewe tuchangie Queen atoke.
Ah, Zidadi stop. Ai.
Sisi ndo tulimchocha mimi, Biggie, Steve na Menes. I swear to God who made me, huwa sidanganyi watu. Tulimwambia twende nalo mtukane kabisa.
Mkinini mkifika place ya kuchanga mtemia I'm your loyal treasurer. Mkitaka Cash App, Zelle, M-Pesa.
Sisi tulimchocha. Kwanza uko na vile Biggie alikuwa anamchocha. Na Biggie saizi anajifanya amelewa. Hakuna kitu amelewa. We cannot do shit when we are in America. Ushashikwa umeshikwa. We can't do shit, bro.
Daisy, inua mkono tuone makwapa.
Kuna mwingine. Sisi kazi yetu kuchocha guys.
Inua tena babe, sijaona.
Wewe Jojo ni kombe na hizo advice zako
Ah, inua mkono tuone makwapa we nawe. Ah,
Wewe umetuadvise hapa vitu za kijinga, tunachukua credit card. Koma.
Si ni kweli. Jamani kuna kwa na credit card guys.
Steve, nakumbuka ulikuwa umekaa hapa. Siku hizi iko na nimeweka nini kiti. Unaona at least iko na kiti.
Sijawahi kuwa kwa hiyo nyumba. Una mio ni AI. Umeniwahi niona huko?
Steve, at least kuna kiti. Last time nakumbuka ulikaa kwa floor.
No, nyumba yako ni sawa. Nakumbuka. Bado uko huko sijui fifth floor huko juu fifth floor.
Last time ulikaa kwa floor. Nakwambia lakini Steve ulipanda hiyo stairs kama ulikuwa unakimbia.
Nilikuwa nimehema. Alafu ati Queen ako live. Uongo.
Queen, wacha niwaambie.
Queen ako Kamiti.
Eti tumbo tatu ni kawaida guys. Tumbo tatu lazima tukue nazo. Hii ni summer lazima tukule guys. Hello. Aya, by the way, Zidadi anasema ukweli. Unajua mimi nakumbuka BigDaddy anasema tutakutoa. BigDaddy ameenda.
Bibi amezima, si ndio huyu hapa hivi ako na hiyo akaunti yake ya malebo.
Alafu tuko na Menes pia. Menes alisema anyway. Sipendaki kumuongelea huyo Menes lakini nilisikia pia. I'm seconding heart kwa nani? Cheers. Tupige nduru.
Piga shoto. Dai hatukunywi na glass.
Zidadi. Cheers. Yaani Zidadi unajifanya umemute.
Cheers.
Nilikuwa break.
Cheers.
No, nilikuwa break nimerudi nini? Nirudi kama mjei kidogo. Sitakuwa na shout.
Lakini Zidadi wacha nikwambie wewe pia mwenyewe ulikuwa unajifanya. Wacha nikwambie hata wewe wacha nikuingilie sasa. Wewe Zidadi, I remember ile siku ulikuwa unapigana na Kamba Princess usema ah, kwenda hakuna chenye utafanya, tutamtoa, mshike. Kwa hivyo sasa unafanya?
Mimi nilikuwa nachocha tu, si hata mimi nashikagwa na natolewa. Si tumtoe pia sisi. Mimi nilikuwa nachocha, si hata mimi nachochaga hapa natolewa. Tutamtoa.
Mi nasema akae huko for one day.
Ah, mwache wiki siku mbili tatu.
Yes.
Daves amesalimika.
Ah, nini? Steve, wacha niwapatie nini way forward. Mwache Queen A akae siku mbili. Kwanza wanafaa mnyang'anye simu. Ako na simu aje anapigia watu akiwaambia ameshikwa.
Amesema yeye ni mwenda wazimu akaeko karoom ka peke yake.
Kwani Daisy wewe ni OCS wa huko?
Okaro, lakini Okaro, hii story hebu tuiadd 1 plus 1.
Nani, listen, Daisy, mimi nimesema mimi ni useless.
Amesema yeye ni mwenda wazimu.
Mimi hata sijui anything siku hizi. Ah.
Lakini hapana, tuulize, kwani watu mkishikwa siku hizi mnapewa masimu? Mbona Mwakio alikuwa jela na hakupewa simu?
Makia aliambiwa achukue SGR kutoka Mombasa akuje ameshikwa na pingu huku nyuma. Akasema anataka business class, akaambiwa economy, twende huko.
Ngoja kwambie Steve, kutoka huyo mwanamke ashtuke hata asikagagi mahali. Usicheze hao wanakuhangaisha. Wanakuhangaisha, wanakuhangaisha kwa kweli.
Alafu Zidadi, we nikuulize, si last time juzi, si kitu last time juzi hapa ni kama on Friday before birthday yake ilikuwa Tuesday. Kuna mtu alipiga BigDaddy akamwambia anamtumia 50,000 ahame the next day. Mbona hakuhama?
No, alimtumia sasa
Mboka imepangwa. Mboka ni gani imepangwa?
Mboka imepangwa. Wacha nikwambie kitu. Bigi ni scammer moja mkali, ni cartel huyu. Mnamuona hivi. Jana alisikia Zakapela amekufa, ameenda kupanga komiti yake ya mazishi. Ati Bobo ndio atakuwa komiti. This guy can, yani yake mwenyewe.
Hata hakuwa anapanga ya Zaka, alianza kupanga yake.
Unasema Bobo ni treasure.
No, Bobo ndio ilikuwa na guys.
Mungu ni kitu, man.
Ati alisema tunamzika by fire by force.
Ni ukweli, unajua alilia the whole day. 8 hours mfululizo. Mkumbuki?
Lakini nikuulize, si watu wa Kenya wanakuja wanatuambia aje? Mutachanga, you like it or not, mutachanga. Ama wanakujanga like they don't lie, they come and tell us mutachanga, you like it or not. Na guess what? Tunakuanga huko hivyo tukiverify ati tu nimetuma 5K. Tunajipa.
Umeshatuma 5K, andika done. Ah, Melissa nakuona done. Angalia Melissa.
Kama mimi I'm on my way kutumia Queen 5K pia done.
Done. Aya, Queen, angalia confirm hapo 5300.
Aki ya nani Okaro.
Alafu mbaya mbaya ni wanasema done.
Okaro, Okaro, it's not even funny.
Imeingia.
Done.
Queen, hebu confirm.
Ala, msisahau the inspirational gifters wale wanakuja pa wanasema, ah, hata sipendangi platform but imeni touch. I'm over here in Georgia. I'm just finishing my shift.
Interstellar. Interstellar, babe.
In 10 minutes, confirm 30,000, okay? Unamwambia, oh my God, yes, we have to help each other. Na drop mconfirm. Alafu kidogo kidogo watu wanashinda wakimuuliza, imeingia? Ah, sijaona bado. Aya, ngoja tu.
Ah, ngoja ngoja, kuna mimi kitu inanibambaga kwanza Okaro.
Kuna mtu ametuma 100 shillings. Aya, si akituma. Wow, Esther, yeah.
Relax, relax.
Mnaona? Mungu atakurudishia.
Kuna mwingine?
Abariki maisha yenu, abariki wewe na familia yenu yote mara milioni.
Okaro. May you never lack. May you never lack.
May you never
May you never lack. Sikia, God bless you.
Alafu kuna wale wa ati wacha niende nikienda chai unisomee namba.
Alafu kuna wengine wametuma 200 wako comment section wanasema ni pan up up up. Ati confirm nimetuma pesa. Comment section lazima you hey. Up up.
Usisahau na mfollow suda yangu.
Na mnifollow.
Alafu kuna wengine akina hawa Life is Beautiful wanatuma maua sijui 700 moja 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 kama si attention.
Oh my God.
Alafu mbaya ni yule mwenye Steve Nice alikuja aseme ukweli, wanaambia drop drop.
Ati huyu ni mwizi, drop huyu.
Alafu mchango ikireduce.
Alafu Steve, kuna Bigi naye anatulete ati sisi ni timu yake.
Kwanza hiyo matimu ushajua mwenye timu atoangi shit.
Na hajatoa any.
Umesema nyinyi ni Ronaldo na Messi. Mume
Ati mimi niko na timu, nimekuja na timu yangu. We,
Team sio ndio?
Acha nikwambie hatutawahi soma.
Tutakuwa kwa hii platform tunacheka.
You will never learn. You're right.
We will never ever.
My thing is, as long as you guys let Malisafi be president, Ruto atakuwa two term. Kama Malisafi ndo amewashinda kutoa kwa cheo, Ruto ndo mtaweza.
Alafu na check comment section kwanza, ni wale mtu ako na kashida pin number wala hadi unaona inaandikwa times 10 times 20, una pin 5 minutes, unamuuliza uko na ngapi, hata kuna utabeti.
At first wanaanza kusema sioni vizuri, washani, alafu anamwambia turn on the lights, ni usiku na tano anasema sija, mtu ametuma tu hapa 50 shillings Kajeri, hey, Kajeri, thank you. Alafu anangoja the team ya onyesha hiyo.
Ah, my goodness.
Lakini Steve, Biggie na Zako walikuwa close hivyo. Biggie jana amelia kai.
Wewe unajua Biggie anafaa andikwe mahali ya kulia mazishi.
Lakini mkumbuke, lakini pia
Biggie anafaa afanye Uber na kulia kwa mazishi.
Biggie is a professional mourner.
He's a professional mourner, bro.
Yeah, ni Biggie, Cindy na Mafla.
Alafu mlisahau Biggie amekumbuka Teremanya hapati tena, si utalia hata wewe.
Na nani, Kita anafaa kuwe DJ wa nini? Kita anafaa kuwe DJ wa maombolezi. Ulisikia music Kita, ulisikia music aliangusha jana?
Nani?
Aliangusha music gani?
Hili limeniumiza sana.
Hili limeniumiza sana.
We, Biggie yako apatie ile, unajua anaanzanga. Let me tell you guys, I grew up without a mother and a father.
Of course, of course.
One call one call away.
And then alafu anaeka Wacha nikupigia, siwezi ongea sahi.
Anakuwa kwa simu kaa 90.
Shida zako.
90 phone calls, bro.
Unajua anaongea na one call inapigwa huko nyuma.
Continue.
One call.
Alafu anaanza you know when I moved here. Biggie umekuwa hapa 10 over 10 years. You don't say about you just moved here when?
Yeah, anakuwa watu wame just move.
Umekuwa hapa kutoka nje.
Lakini mkumbuke Biggie alikuwa analilia teremanya zake zenye alikuwa anaomba. Unajua juzi aliomba teremanya alikuwa atumiwe. Sasa
Mimi one call ndo inanimaliza.
Biggie is such a character. Jeez.
Hiyo one call, yani hata jana nilisema hata I'll not even stop. I already know the song.
I'm going through a lot, guys. I'm going through a lot.
One call away.
Mbaya mbaya ni baadaye alianza kusema hata mimi nakufa kama jana.
Teremana. It's Teremana, not Teremana.
Teremana is
Teremanya, sijui ni Teremanya, si anasemanga Teremanya. Anasema nitumie za Teremanya guys.
You know what? We need a reality show. Let me tell you. Tuko na characters, we need a reality show.
Yeah, gift is suspended. Me siendi we don't need to give poleni.
Yeah, you don't have to give us at all.
Maybe just chilling, just follow.
Many of me I don't, yeah. Hiyo kwenda kusijui nikaenda ni sijui nikaitafute wapi.
Lakini
Alafu fanya makosa kidogo kidogo, fanya makosa utume sasa when he's in his moment, ako in his lowest moment, he wants to cry, utume lion hata Interstellar. Huyo msee atalia times 10.
Alafu anasemanga atasema hivi, Jojo, Jojo,
See how people who care about me.
You've always been there for me.
Alafu Alafu hata hivyo ndio nakumbukanga hata Aluoch.
Oh my God, oh my God, bro.
Atasema, let me tell you something. The only person I know mwenye atakuja hadi mazishi yangu ni Aluoch.
Is Jojo.
Okaro, mbona unanitaja seriously, Okaro, seriously?
Sio umetuma lion.
Oh.
Na Joy, msisahau Joy Joy.
By the way, Jojo, yeah. Ah, unajua akikumbukanga akianza anasema kama hii mazishi anaanzaga, unajua ningekufa. Kama sio Jojo, alinipata nimejiuma. Nilikuwa nakufa guys.
Kidogo kidogo Jojo anatukanwa. Ako huko anapatiwa tu ma back shots huko tu anatukanwa.
Alafu amwambiwi, mmesahau unaambiwa kuna hata mtu hapa si hatu amejiwa amekufa hata tukuwa tunajua. Kuna huyu mwingine amekufa hata tukuwa tunajua.
Kuna siku moja ananicharaza akaniambia, unajua kuna mtu amesimama I5 katikati, nikamuuliza
Thank you.
Akagongwa na basi.
akidu Akagongwa na basi, namuuliza unasimama aje I5 katikati kwa highway?
Na msikuje kusahau, msisahau wakati anakuwa anapitia magumu, amepita unafiki mingi, ameacha watu wamekanyaga Steve, alafu anaanza mwisho anaanza kusema Steve is my brother, asiwezi wacha Mungu.
Lakini guys, huyu msee ako na superpowers gani? Wachana na hiyo story hata kukufa. Ako na superpowers gani kupataga kinembe za all those chicks? Jana niliona ametanika kinembe ya dem mwingine hapo, dem mrembo, Nika. How does he get people? Like people don't see that huyu msee atawanika.
Bigi ameandika kinembe ya mtu jana.
Ako na superpowers gani?
Huyo dem alikuwa huyo dem No, huyo dem Jojo, Huyo dem alikuwa ameanikwa kitambo Telegram.
No, let's not have that conversation here, please. Let's just keep good vibes. Yeah, let's just keep good vibes. When she was 17.
Yeah, so Biggie alitoa hapo.
Oh, mi nafikiri huyu jamaa anakuwaga na convincing power gani yenye sikusikia.
Eh, wewe kama ni unajua tuko state story ya
Lakini huyo dem lakini
Ilikuwa ni
Sandra, wewe unadhani mimi nakuwa.
Mimi kama kuna mtu aogopi pombe ni mimi. Mimi siogopi pombe.
Ah, hebu nipigie picha alafu nitumie hapa hivi nitakwambia.
Okay, angalia WhatsApp basi.
Tariwo.
Anakutumia.
Atanitumia tu pombe, atanitumia.
Alikuwa ameenda kununua pombe by the way.
I know, no.
Lakini sasa sijui ni pombe gani amenunua. Sasa anasema ananunua bia. Na hiyo si bia, hiyo ni bia kweli.
Kiki, Kiki. Sasa mimi na wifi yako ya neighbor nafanya nayo nini? Unashinda ukiniambia ati ni Kiki mwenye wifi ya neighbor. Inanihusu aje? Seriously.
Wifi ya neighbor aje?
Like inanihusu?
Bundi, what's up? Bundi ameenda.
No, good for you uko na wifi ya neighbor, sisi tunajilipia zetu.
Bundi, Bundi.
Huyu amezima. Eh. Haya, imepoa. Absolutely.
Being alive, lol.
Pandisha watu wanapata tupiga shoto nao. Ama leo ni Monday, we. Anyway, kama umefanya job all weekend.
Actually, acha nipige shot.
Ikiwa ni kitu ambacho inafanyika bila show off, walai tena haupiganiwi. Kuna mtu ako hapa chini guys, and I know them. Kuna mtu anaamka asubuhi anakulia kwa inbox anakuambia, "Ati Steve, nisaidie na pesa ya nini ya unga." Steve ataenda atolee na atasema hapa. I'm just giving an example of Steve, right? Hataki recognition, unanipata? But kuna hizi recognition ambazo tunataka. Na do you know what? The more you give guys, the more unaambiwa, ukiongea hata unyambe, unaambiwa true, true, true. This is what Kenyans want. Wanapendaga hivi. Sema ukweli, unaambiwa kuna wivu. Sawa sawa. Right now tunapigania mazishi. Yeah, guys, tunapigania mazishi. Mazishi guys. Ambapo tungekuwa tumeshikana pamoja tuseme ah, okay sawa. Mwenyezi Mungu ametenda yake, kazi ya Mungu haina makosa. Tunapigania hii mazishi. Kuna wale ambao nimesikia jana mtu akisema yeye ndo anajua kupanga mazishi. Yaani very grown up woman anasema anajua kupanga mazishi. Mwingine amefungua live yake kule kando, huyu asionekane hiyo mazishi. Nitadili na yeye. Mwingine amefungua live kule, utajua mimi nimetoka sijui nya what, sijui nini. Bullshit. What are you fighting for? Because mnangojea kitu kadogo ni mwanze kufight. Unaelewa? Mna fight. Ile hali kuna mtu ako hapa chini. Amelia siku zote, mtoto wake hana shida fulani, hana school fees, hana nini na nini. You will not go there. Wacha Lions ifike guys. Wacha gift mmoja tu hivi. Ashikwe na depression. A very good example, ukitaka kuniangusha uniangushe wewe nani Steve. Snow White, juu nilikuwa na yeye kwa live yake. Alikuwa anatafuta 30 bucks. 30 bucks.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.